Tukiendelea na hii sheria ya pili inayotuambia kwamba never trust too much friends, learn how to use your enemies, kwamba usiamini sana marafiki, jifunze kutumia maadui wako ili kuweza kufikia kile ambacho unatamani kukusaidia katika maisha. Mfano halisi ni huyu mwanzilishi wa iPhone ambaye anaitwa Steve Jobs. Alivyoanzisha kampuni hii aliweza kumwalika rafiki yake alikuwa anaitwa John Sculley, na baada ya kuanzisha kampuni hii iliendelea kukua, lakini baadaye ilimpelekea John Sculley kuwa na wivu na baadaye kumuondoa huyu aliyekuwa ni mwanzishi ambaye ni Jobs. Alivyoondolewa kwenye kampuni hiyo, basi aliweza kuanzisha kampuni nyingine ambayo inaitwa Next. Lakini tunaona kwamba baadaye kampuni lilivyokuwa likiendelea la iPhone waliweza kuingia katika shida ya kifedha na ikapelekea wao kununua kampuni hili dogo ambalo lilikuwa limeanzishwa na Jobs ambaye ni Next. Na baada ya kununua basi aliweza kurudi tena kwenye kampuni hili, na alivyorudi basi aliweza kuchukua nafasi kubwa na kuendelea kuwa ndiye kiongozi mkuu katika kampuni hiyo. Na alivyopata nafasi hii basi alichokifanya huyu Jobs ni kuchukua wale ambao walikuwa ni maadui zake ambao walikuwa ni kina Bill Gates waliokuwa wameanzisha Microsoft na wengine wengi ili kuweza kutengeneza kampuni kubwa, na kweli hii iliweza kupelekea kampuni hii kuwa kampuni kubwa ambayo ina umaarufu mkubwa mpaka sasa. Sasa ni nini ambacho nataka nikufundishe kijana, kwamba kuna muda mwingine marafiki ambao unadhani ni marafiki zako wanaweza kuwa ni maadui kwako, kwa sababu wao wanakufahamu vizuri zaidi na wanatumia njia nyingi ili kuweza kufikia kile ambacho wanakitamani kupitia wewe. Lakini maadui mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wanaonyesha uhalisia wao kabisa dhahiri, na pale unapowapa nafasi wanatamani kukuprove wrong kwamba wao sio vile unavyofikiria. Kwa hiyo ni nini sasa ambacho nataka nikwambie kwamba muda mwingine inabidi tujifunze kwamba marafiki sio watu wa kuamini sana, bali tujifunze kutumia maadui wetu ili kuweza kufikia lengo ambalo tumelifikia